Ugonjwa huu ni 2009.
2009.
Ndio.
Kitu gani kilikupelekea kugundua kama umepata ugonjwa huu?
Nilienda kucheki.
Sababu ya kufanya ukacheki?
Si watu walikuwa wanahamasisha tu kwamba cheki afya, cheki afya hospitali.
Kucheki afya hospitali.
Nikaona tu ni muhimu kucheki.
Kucheki.
Ndio,
Nafikiri umri huo una mke na watoto,
ndio.
wao na wenyewe walipima au hawakupima?
Hawana shida, hawana shida.
Hawana shida nao, walihamasika au ugonjwa wako huu ni siri yako au kila mtu anaujua, kwa maana familia yako inajua,
Mimi niliwacha hivyo hivyo kwa sababu nishawapima wao hawana basi.
ukawa uko ni jambo lako mwenyewe?
Pambana nalo mwenyewe.
Okay. Halo, salama, habari za huko? Nivumilie kidogo, kuna kazi nafanya. Nipe muda kidogo, kuna kazi nafanya. Dawa za hospitali umezitumia kwa muda wa miaka mingapi?
Nimechukua tangia 2010
2010.
mpaka mwisho. Sasa miaka 16, sasa miaka 15.
Tokea utumie dawa hizo, ni changamoto ipi ulikutana nayo?
Sijawahi kutana na changamoto.
Hujawahi kukutana na changamoto. Dawa umebadilishiwa mara ngapi?
Dawa
Hizo za hospitali
sijawahi badilisha, hizo hizo tu, zinakuja rangi mbalimbali tu basi.
hizi. Aha, zinakuja rangi mbalimbali. Kwa nini rangi mbalimbali?
Sijajua sasa kwa maana
Halo, halo. Nzuri, nipe muda kama dakika 15 hivi.
sijajua ni kwa sababu gani rangi mbalimbali, kwa sababu nakuta
Na hujabahatika kumuuliza daktari, mbona leo unanipa nyeupe, kesho unanipa hizi, kesho hizi?
nimemuuliza kaniambia, lakini dawa ni hizo hizo, hakujibu direct kwamba ni kuna sababu gani hapo. Maana unakuta rangi hii, unakuta nyeupe hivi. Sasa nyeupe na blue, nyeupe.
Nyeupe na blue, nyeupe na blue.
Ndio,
Nyeupe, blue, hakuna majibu, dawa ni hizo hizo, ila rangi ni tofauti.
hizo hizo.
Una taarifa yote sahihi ya kimaabara ya afya yako kwa kila mwaka kuhusu afya yako?
Ya kuhusu
Vipimo, dasi unakula dawa,
na kila siku, kila mwezi, kila baada ya miezi 3 unapima,
si ndio? Unapima nini na majibu yake yanakuwa nini?
wanacheki wingi wa virusi CD4, ndio,
Kwa ni vitu viwili tu, CD4 na wingi wa virusi.
na wingi wa virusi pia wanakuambia, wanaangalia na mzunguko wa maini na figo, wanasema figo nzuri, maini mazuri, basi.
Okay.
Ndio.
Unapewa kielelezo au unajibiwa tu kwa mdomo, maini mazuri, figo nzuri?
Sipewi kielezo chochote.
Upewa kielelezo chochote?
Kwenye kadi pale wanaandika andika tu pale basi.
Kadi unaandika mahudhurio ya kliniki.
Ndio.
Kutokana na umri wako na ufahamu wako, haikupelekea siku kutaka kujua kutoka kwa madaktari wako hali yako ikoje ya kiafya, kwa maana ya kupata vielelezo vya uhakika wa ini, figo, uzito, wingi wa damu na kadhalika?
Sijapata kufanya hivyo.
Hujapata kuuliza, jamani, hebu nipe evidence, kwa sababu nikikuomba nipe ushahidi wa ini lako na figo lako haupo. Hujawahi
Sijawahi kuuliza, sijawahi.
kuuliza. Kwa nini hujawahi kuuliza?
Basi tu ni kutokuelewa pia, uelewa pia.
Kutokuelewa pia. Unakuwa na kumbukumbu nzuri ya uzito wako, unapanda kiasi gani, unashuka kiasi gani?
Kumbukumbu ya uzito, uzito mimi nilikuwa natembelea kilo 90, 91, 92, 91, 90.
Na umetembea kwa muda gani katika hali hiyo?
Nimetembea kwa miaka kama miaka 5, 7. Baadaye ikaja kuongezeka tena, ikaongezeka, naongezeka nusu, narudi pale pale, naongezeka nusu, baadaye ikaja ikawa 93.
Miaka 5 sasa.
Sasa hivi ikawa 90.
Una kumbukumbu kwa mwaka mzima uliwahi kuongezeka kilo ngapi kwa mwaka? Yaani ukapiga hesabu tokea Januari mpaka mwisho wa mwaka huko, kiasi gani cha kilo kiliongezeka
Mfano mwaka jana niliongezeka kilo 1.5
mwaka jana?
mwaka jana,
Katika historia ya kula hizo dawa katika miaka yote ni mwaka mmoja ndio uliongezeka kilo na nusu.
kilo na nusu.
Miaka yote ilikuwa haiongezeki, haiongezeki sana, ni nusu kilo.
Haiongezeki sana, haiongezeki sana, haiongezeki sana. Maana mimi nilikuwa na kilo, nilivyoanza dawa nilikuwa na kilo 89.
Okay. Zikaongezeka ongezeka mpaka
Sasa hivi nikawa 94.5. Juzi nikapima nikawa na 88.8, 89.8.
unaona 9.9. Okay, hizi dawa.
Lakini baada ya kutumia hizi za kwenu hizi
Kwa hiyo baada ya kutumia dawa nilizokupa ukaongezeka kilo ngapi?
nikapunguza, nikapunguza, nilipunguza kutoka 94.5 mpaka nikawa 89.8 nilipima juzi.
Ikapunguza. Ikawa ngapi? Okay. Ulivyotumia dawa hizi ambazo sisi tumekupa, mwili wako uliusikiaje?
Ndio. Nilisikia tu vizuri kwa sababu kuamka naamka vizuri, kulala nalala tu vizuri, nilikuwa sina shida yoyote, sina shida yoyote.
Una shida yoyote? Ukifanya tathmini kwa mujibu wa kauli yako ya kwanza, dawa nilizokupa au ulizoagiziwa umetumia mwezi.
Nimetumia mwezi mmoja.
Okay, ukifanya tathmini ya mwezi mmoja na ukafanya tathmini ya mwaka kadhaa uliokula ARV, unafanyaje tathmini hapo? Unaelezaje mwezi mmoja, unaelezaje miaka kadhaa uliotumia? Halo, nzuri, nipe dakika 10.
Mimi nieleze tu kwamba nilivyotumia hizi dawa kwa kweli zimenipa wepesi fulani,
Zilikupa wepesi.
wepesi fulani,
Wepesi unamaanisha nini? Mwili wako ulikuwa mzito?
wepesi kwa mfano kuamka kule siamki tena na uchovu uchovu,
Ukiamka uamki umechoka, unaamka uko vizuri, uko sawa.
siamki nimechoka, nikiamka naamka vizuri,
Kwa
ndio wepesi niliouona
cha kwanza ulichokiona ni uzito katika mwili umeondoka, wepesi umerudi.
umeondoka, wepesi umerudi.
Kingine kipi ambacho umekiona kwa muda wa mwezi mmoja?
Sina kingine nilichokiona.
Okay, twende kwenye matumizi ya dawa. Dawa ulikuwa unatumiaje mzee wangu?
Dawa asubuhi natumia maji ya vuguvugu lita 1. Baada ya maji lita 1 natumia kile kikombe cha robo ile ya mara moja kwa siku. Baada ya hapo natumia 49 na uji, kile kikombe cha robo naweka kijiko kile. Alafu hapo hapo natumia kikombe kingine cha uji naweka ule unga wa lishe.
Unga wa lishe ndio unapika uji, uchanganye na dawa. Ule unga wa lishe ndio unatakiwa kupika uji.
Unapika uji kama uji kabisa.
Halo. Nzuri, nipe dakika 10. Nipe dakika 10, unipigie baada ya dakika 10. Yaani ule unga tumeweka mtu apike ule uji uive, ndio achukue dawa achanganye anywe.
Yaani upike ule unga, uchukue dawa uweke mle.
Mle ndio koroge unywe. Na ndio tumeweka lishe bora.
Sasa mimi nilikuwa nafanya hivi, mimi nilikuwa nachukua uji tayari uliopikwa, unachukua ule unga kijiko na koroga mle. Ndio nilivyokuwa nafanya.
Kazi.
Siuelezi tu, nieleze tu ule ukweli niliofanya.
Na ndio vizuri, ukweli unasaidia, ukweli una kweli.
Ndio,
Sasa mi ningeshauri turudie upya kutumia dawa, kwa sababu matumizi yalikuwa yanatumika sio sahihi, na kwa kipimo kinachoonyesha ni kama tumepata 50% tu.
ndio.
Kwa hiyo maji unatakiwa kunywa saa 12 asubuhi, Maji unatakiwa kunywa saa 12 jioni. Saa 1 kamili unachukua Charmin Tea unachemsha, unakunywa kama ulivyosema. Saa 2 kamili unaandaa uji, yani uji umeshaandaliwa kama saa 2 kasoro dakika 10 hivi. Ikishafika saa 2 kamili unachukua mfuniko wa 4A9 unaweka kwenye uji, unakoroga vizuri, unakunywa. Ndani ya dakika 20 unakuwa umemaliza, unapumzika. Ikishafika saa 3, saa 3 kasoro dakika 10 unaandaa Charmin Tea nini 4A5. Unaichemsha vizuri vikombe, unachukua kijiko kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, kinabakia kikombe 1.5. Unachuja vizuri, unakunywa ujazo wa kikombe 1.5 cha moto. Utaratibu huo unajirudia saa 9 alasiri, utaratibu huo unajirudia saa 3 usiku. 4A9 kutwa ni mara mbili, Charmin Tea kutwa ni mara moja, maji ni kutwa mara mbili. Huu ndio utaratibu wa dawa. Haitakiwi itoke ndani ya muda huo wala izidi wala iwe vinginevyo ya hivi.